Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8 ambayo kitaifa yatafanyika Arusha. Mtandao wa polisi wanawake mkoani humo umejipanga vyema kuifanikisha hafla hiyo. Hayo yamebainishwa mapema leo na afisa mnadhimu mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Deborah Lukololo kumradhi, wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke tarehe 8 mwezi wa 3 2025, sisi jeshi la polisi mtandao wa askari wa kike tumejipanga vema. Kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 3 tutaanza kufanya mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba sherehe yetu inafana. Cha kwanza kabisa tutaimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba wageni wanaokuja wanaingia na kutoka salama. Lakini cha pili, mtandao wa kike wa polisi wa kike mkoa wa Arusha tutatoa elimu mbalimbali, elimu ambayo inaendana na kauli mbiu ya mwaka huu wa siku ya mwanamke inayosema wanawake na wasichana 2025, tuimarishe usawa, haki, usawa na uwezeshaji. Tutahakikisha kwamba tunatoa ulinzi katika maeneo yote na tutakuwa na banda la elimu ambalo banda hilo litakuwa na wataalamu mbalimbali. Watakuwepo wataalamu wa dawati la jinsia na watoto, watakuwepo wataalamu wa usalama barabarani, watakuwepo wataalamu wa polisi jamii, lakini pia watakuwepo wataalamu watakaofundisha matumizi bora na sahihi ya mitandao ili kuepuka utapeli unaoendelea katika mitandao.
Sisi dawati la jinsia na watoto mkoa wa Arusha, kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani, tunatumia fursa hii katika kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, tukifahamu wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao bado wanaendelea kuwatendea ukatili na kudidimiza haki za wanawake na watoto kwenye jamii husika. Kwa maana hiyo, tutatoa elimu kwa kina na pamoja na kutatua changamoto kwa kusikiliza zile changamoto watakazosema na kuzipatia ufumbuzi.
Ni SP Happiness Temu, mkuu wa dawati la jinsia na watoto kutoka mkoa wa Arusha.